Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA limefuta matokeo ya mitihani ya taifa ya darasa la saba kwa shule 38 ambazo zimebainika kufanya udanganyifu kwenye mitihani hiyo iliyofanyika Oktoba 7 na Oktoba 8 mwaka huu. Akizungumza na wanahabari hii leo, katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Charles Msonde amesema watahiniwa 1059 nao wamefutiwa matokeo yao ya darasa la saba baada ya kubainika kufanya udanganyifu, huku baraza hilo pia likizuia matokeo ya watahiniwa 110 ambao waliugua wakati wa kufanya mitihani hiyo na hivyo watalazimika kurudia mitihani hiyo mwakani kwa mujibu wa sheria.
Waliofutiwa matokeo ambao nadhani tumesema ni 1059 wamekiuka kanuni za kimitihani ambazo walielekezwa kuzizingatia. Tukishafuta matokeo, tumekufutia matokeo basi. Kwa sababu ukishaanza umemfutia matokeo, unampa labda afanye tena, umemfutia matokeo, nadhani utakuwa unafanya nini sasa? Si watakuwa wanafanya tu wakibainika, afu utawawapa mtihani mwingine, sio? Kwa hiyo ukiwafutia matokeo, hiyo ndio adhabu yake.
Aidha, katika hatua nyingine, Dr. Msonde ametangaza matokeo ya mitihani ya darasa hilo la saba yanayoonyesha kwamba ufaulu umeongezeka kwa wanafunzi kupata alama hadi 250 kwa masomo yote na hivyo kufikia asilimia 82.68.
Tumejaribu pia kuzipanga mikoa, mpangilio wake, wale wenye ufaulu wa watahiniwa wao mkubwa zaidi wamefanya vizuri, watu wamefanya vizuri, lakini wale hata wanaofanya vizuri si unaweza kuwepo wa kwanza na wa mwisho, sio? Panga mikoa. Mkoa wa kwanza kwa mwaka huu ni Dar es Salaam, wa pili ni Arusha, wa tatu ni Simiyu, wa nne ni Katavi, tano Kilimanjaro, sita Iringa, saba Kagera, nane Morogoro, tisa Pwani na 10 Mwanza.